Salio, nunua salio hapo utuulize. Ndio.
Yes. Basi sawa.
Ndio.
Tumeendelea kuwepo hapa kwenye Revival Time kwa uzuri kabisa kabisa.
Huyo kawai mapema kabla simu hajatajwa. Ndio.
Si ndio? Kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Hiyo ni ile Injili ya Asili, naye Mchungaji Patrick Kipara kwa uzuri kabisa naye amejibu baadhi ya maswali ambayo yalikuwepo, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yametufikia hapa, yalikuwa maswali 6. Basi na imani ambayo unatutegea sikio umebarikiwa kwa namna fulani, si ndio bana?
Ndio.
Sasa tunaenda kupokea simu.
Ndio.
Tunaenda kupokea simu na tuulize swali pengine kuhusiana na vipindi vya nyuma au maswali ya leo, si ndio?
Sawa, hamna shida kwa swali vipindi vya nyuma hata leo kama anapata swali kwenye leo sawa, kama huko nyuma kwa kuna maswali aulize pia.
Chochote. Yes. Basi sawa. Tupigie kwenye 0765 03 3887. Narudia 0765 03 38 87, si ndio?
Sawa. Ndio.
Halo,
Halo.
ndio mtumishi wa Mungu, punguza sauti ya redio. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaitwa na Emmanuel Mwaluko kutoka Dodoma.
Ndio.
Karibu sana Emmanuel kutoka Dodoma.
Mimi nina swali moja hivi kuhusu habari ya utatu.
Ndio.
Habari ya utatu, karibu sana.
Unasema kwamba hakuna utatu, hakuna nafsi tatu,
Ndio.
Ndio.
lakini mbona maandiko yanaonyesha kwamba kuna nafsi tatu kwenye Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza
Ndio.
sura ya 5 mstari wa 8. Hebu usoma hapo kuanzia sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 10.
Sawa, utaisoma waraka wa kwanza wa Yohana.
Alafu utupe ufafanuzi vizuri kuhusu huo utatu mtakatifu umekaaje.
Sawa. Swali jingine kama unalo labda kabla hujaondoka. Halo,
Halo,
Basi mimi nina hilo tu mmoja kwenye utatu ili nielewe vizuri hapo.
amesema nani jina?
Emmanuel kutoka Dodoma.
Okay, sawa.
Ndiyo.
Asante sana Emmanuel kutoka Dodoma. Asante pia kwa kutupigia simu na kwa kuendelea kutega sikio, si ndio?
Ndio.
Nipokee hii hapa simu nyingine. Halo,
Ndio.
Halo.
ndio mtumishi wa Mungu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Emmanuel Katikati kutoka Kiwalani.
Hello, kina Emmanuel.
Emmanuel kutoka Kiwalani. Karibu sana Emmanuel kutoka Kiwalani, Dar es Salaam nadhani, si ndio? Ndio.
Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo.
Ndio.
Ndio.
Esther alikuwa naomba wakati anaomba aende kwa mfalme, mfalme amsaidie.
Ndio. Ndio.
Yeye alikuwa na maono gani?
Alikuwa?
Maono gani?
Sawa. Haya. Swali jingine labda?
Emmanuel.
Alipewa maono gani? Kwa sababu niliposikia ukisema kwamba mwanamke afundishi.
Ndio.
Sawa.
Swali langu ndo hilo.
Sawa, asante.
Sawa. Sasa kuna vitu tuviweke sawa. Sio mchungaji anayesema, na amekuwa anasema mara nyingi na ananukuu kutoka kwenye Biblia, si ndio? Watu wanajua wewe ndio umesema bwana. Si ndio?
Sawa, hamna shida.
Baadhi ya watu wanasema umesema, si ndio?
Mimi maandiko yatanitetea tena, hamna shida.
Lakini yes, basi sawa.
Wewe wacha niweke hatiari, alafu mimi maandiko yatanitoa hatiari.
Halo?
Ndio.
Ndio, mtumishi wa Mungu, karibu sana. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Lundende, natoka Vigwaza.
Lundende Vigwaza.
Kutoka wapi? Samahani, rudia.
Vigwaza.
Vigwaza, sawa. Karibu sana Lundende kutoka Vigwaza.
Mimi swali langu ni hivi, wewe unasema watu wana kwamba Mungu alishawaandikia watu kuona ufalme wa mbinguni, kwamba unamaanisha kwamba kila sasa Mungu haina haja ya watu kuabudu, kwamba Mungu alishawatenga wa motoni
Ehe.
na wa peponi peponi. Hasa kuna haja gani ninyi ya kuhubiri ikiwa Mungu alishawatenganisha kwamba alishaumba amemaliza, huyu ni wa motoni, huyu ni wa peponi?
Na huyu ni wa peponi.
Hasa hayo mahubiri ya nini? Au mnachohubiri au Yesu alichoagiza watu wahubiri waende mbinguni wakati Mungu alishatoa nani, inatoka wapi?
Sasa sawa. Asante Lundende.
Mungu akubariki sana Lundende kwa swali zuri sana.
Lundende huyu.
Ndio.
Sawa Lundende, asante sana. Ehe, huyo ni Lundende.
Sawa.
Ameweza kutupigia simu kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Basi sawa, endelea kunipigia simu hapo kwenye 0765033887, 0765 033887, si ndio?
Ndio.
Halo?
Naam, habari ya asubuhi mtumishi.
Salama, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi mtu wa Mungu?
Naitwa Yadi Suto Mwanilonga, natokea Mbeya, kitongoji cha Idunda.
Nani Yadi?
Ayadi.
Ndio.
Ayadi Mwalimu.
Ayadi kutokea Mbeya.
Naam.
Ayadi kutokea Mbeya, si ndio?
Ndio.
Sawa.
Karibu sana Ayadi kutokea Mbeya.
Swali langu ni ile mtumishi, hapo sijaelewa vizuri pale uliposema wanawake kufundisha kuhubiri. Maanisha mwanamke kufundisha na kuhubiri anakuwa ameenda kinyume na maagizo ya Mungu au?
Sawa.
Hilo ndilo swali, si ndio Ayadi?
Ndio.
Sawa, ehe. Mchungaji unaweza ukaliweka sawa hilo, si ndio? Au bado tuna nani?
Ngoja kuna swali la Esther huku nitaliunganisha nalo.
Okay, sawa. Basi sawa Ayadi, endelea kutusikiliza, si ndio? Mchungaji anakuja na jibu lako, si ndio?
Asante mtumishi.
Yeah.
Sawa.
Basi sawa. Ehe, nyingine ni hii hapa. Halo?
Halo.
Ndio, karibu sana. Punguza sauti ya redio yako tafadhali nikusikie vizuri. Kama itawezekana. Halo?
Halo.
Ndio, karibu sana. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi mtumishi wa Mungu?
Naitwa Maria.
Maria. Karibu sana Maria.
Ndio, Mary.
Ndio, niko Tegeta Salasala.
Uko Tegeta, Tegeta Sabasaba.
Salasala.
Sala sala sala, sawa.
Sala sala.
Karibu sana.
Swali lako Mariam.
Karibu.
Asante. Mimi niko nje ya mada kidogo.
Ndio.
Mimi nilikuwa nauliza. Hii ni kama mara mbili mara tatu. Kuna mtu namuona mweupe
Ndio Mariam.
amevaa vazi jeupe mrefu sana,
Ndio.
kiasi kwamba hata nikiwa ndani naona vitu vya nje. Nikijaribu kusogelea ule mwanga, macho yangu yanakuwa hayaoni.
Ndio.
Ndiyo, nilikuwa naomba mnifahamishe ni kitu gani,
Aha.
na inanipata wakati nikiwa naomba usiku.
Sawa.
Anahitaji kitu binafsi kidogo.
Nadhani sawa.
Basi nadhani ahifadhi namba, si ndio?
Tutaongea.
Alafu
Hata nitafuta private tuongee. Sawa.
hichi kidogo kimekaa very personal nadhani, si ndio?
Sawa.
Sio unaiona?
Naona imekaa hivyo, ni vizuri akatafuta tu pembeni tukaongea na yeye
Unaweza ukamwambia akaku
kwa namba hiyo hiyo tu ambayo tumetaja, atatafuta baadaye.
Sawa, si ndio? Mtumishi wa Mungu, pole sana. Najua baadaye unaweza ukampigia mchungaji jioni, si ndio?
Ndio. Ndio, hata jioni
Pigie mchungaji jioni, basi mnaweza mkazungumza na mambo yakakaa vizuri.
tukaongea.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Sawa, twende. Tupokee simu moja tujibu, tupunguze maswali, sivyo?
Sawa. Sawa. Ndio. Halo?
Hello.
Ndio mtumishi wa Mungu, karibu sana. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Tito Lucas.
Tito Lucas. Tito Lucas, karibu sana.
Asante, mimi napenda kuuliza swali
Sawa.
kwamba kwenye bustani ya Edeni
Sawa.
ni tunda gani ambalo Adamu na Eva walikula? Maana kila nikipasoma pale sielewi ni tunda gani walilokula.
Anaitwa Tito Adamu. Wa wapi?
Tito, nikumbushe wa wapi? Hajasema.
Goba, Dar es Salaam, Goba.
Goba, Dar es Salaam, si ndio?
Sawa.
Goba.
Kutoka Goba, Dar es Salaam. Asante sana Tito. Lile tunda ni tunda gani?
Lipi?
Katika mti wa ujuzi Wa mema na mabaya.
wa mema na mabaya. Tukimwambia ni tunda la ujuzi wa mema na mabaya inatosha.
Si ndio? Sawa. Basi sawa. Tupokee simu au
tupokee moja afu tujibu, tupunguze maswali, sivyo?
Okay, hapa moja.
kwa sababu Mengine tutaendelea nayo wiki inayokuja.
Ndio mtumishi wa Mungu. Hello. Amina, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitwa Elisha kutoka Chanika. Karibu sana Elisha kutoka Chanika.
Mimi nilikuwa na swali tu.
Sawa.
Kama amri ya Mungu kuua ni dhambi.
Kuua, sawa.
Ukiangalia na Daudi wameua na Mungu akawapa ufalme.
ndio
Ukiangalia Sauli alipotumwa kwenda kuwaua wale Amaleki, akaua akamwacha Agagi.
Ndio.
Mungu akamnyang'anya ufalme. Swali langu lipo hivi.
Asante. Anaitwa nani kutoka Chanika? Ameshaondoka.
Umeelewa?
Jina tafadhali.
Swali limeeleweka, tukumbushe jina.
Jina.
Ndio. Elisha.
Elisha Chanika. Sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani tupunguze maswali, sivyo? Kumebaki kama dakika ngapi hapo? Niangalizie muda wangu kama
Dakika kama 15 hivi.
15 nadhani nitapunguza maswali kama matatu manne. Alafu tutaruhusu simu mbili za mwisho, sivyo?
Sawa.
Sasa nimuombe huyu waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 kwenye swali lake inasema nafsi tatu zinahitaji maelezo kidogo, kwa kuwa tuna dakika chache, nilijibu wiki inayokuja. Jina Bwana pia sifa. Alafu nimjibu huyu wa Vigwaza Lundende na huyu na Emma aliyeuliza swali la Esther na Ayadi wa Mbeya anayeuliza vipi kuhusu wanawake kuhubiri. Jina Bwana pia sifa. Kuhusu Esther unasema alikuwa na maono gani? Je, nataka kuonyesha kwamba je alikuwa ahubiri? Soma hicho kitabu chako cha Esther vizuri. Soma tu kitabu chote, huwezi ukaona mahali popote Esther akihubiri. Ila Esther alifanya nini? Esther alikuwa ameolewa na mfalme, yeye akiwa ni Myahudi, na Wayahudi wakataka kuuliwa. Ilikuwa imetengenezwa sheria na serikali ya wakati huo wa Babeli kwamba Wayahudi wote wauawe, na Esther akiwa ni mmojawapo kati ya Wayahudi, lakini mfalme hajui kwamba Esther ni Myahudi. Ndipo mjomba wake Mordekai akamwambia Esther awaombee kwa mfalme ili mfalme asiwaangamize, afanye chochote anaweza kufanya kwa mfalme ili mfalme afute hiyo sheria ya wao kuangamizwa. Kwa hiyo huoni Esther akisimama kuhubiri, huoni Esther akiwa ni kuhani, huoni hata Esther akiandika kitabu cha Esther. Hata kitabu cha Esther chenyewe hakikuandikwa na Esther. Kisome vizuri. Na kama mkikuta kimeandikwa na Esther, mje mniambie kiliandikwa na Esther na mnionyeshe wapi Esther aliandika kitabu. Ninachojua kile kitabu hakikuandikwa na Esther, wala hakuna maelezo kwamba kiliandikwa na Esther, ila kiliandika habari za Esther. Kwa hiyo Esther hakuwa mhubiri, alikuwa tu ni malkia mke wa mfalme. Kwa hiyo kama alikuwa na maono gani, niseme tu kitu pekee ambacho naweza kukiona kwenye Esther akifanya ni kwenda kumuomba mume wake na kumsihi asiwaue Wayahudi, na ikafanyika hivyo na ikawa hivyo, Wayahudi wakapona kwa mkono wa Esther. Si kwamba Esther alikuwa ni mhubiri. Ayadi wa Mbeya anasema hivi, wanawake hawaruhusiwi kuhubiri? Sasa labda ukiyasikia maandiko, Ayadi yanavyosema, hebu amsomee tena Tito 2,
Sawa.
Timotheo 2 kumlazi 8 mpaka 12.
Sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 12. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Ayadi, hayo ni maandiko ndiyo yanasema, sio Patrick. Kama na Biblia yako soma na wewe, au kama hauna andika ili ukasome tena. Ni wa Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na kuendelea.
Nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke na ajifunze, ndicho maandiko hiyo amemwelekeza mwanamke, ndugu yangu Hayadi.
akitii kwa kila namna.
Ndiyo.
Mstari wa 12, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Kama kuna marufuku ya mwanamke kufundisha, manake mwanamke akifundisha amevunja hiyo marufuku. Sasa Hayadi nisaidie, akivunja marufuku amefanya kosa, hajafanya kosa? Mimi ni kujibu tu. Ukijibu langu likiwa kinyume na hicho ambacho unafikiria utanirudia tena. Nawaambia kuvunja marufuku ya Mungu ni makosa. Kwa hiyo wanawake wote wanaohubiri wanafanya makosa kwa sababu wanavunja marufuku ya Mungu. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Sasa naomba niende kwa Lundende wa Vigwaza. Anasema kama Mungu alishachagua na anajua wa kwenda mbinguni, huoni hakuna sababu ya kuhubiri? Tunahubiri ili iweje? Tunaenda kuabudu ili iweje? Ndilo swali lake. Ni swali zuri. Sikiliza mpendwa. Kwanza, haya sio maneno yangu niseme, mimi sisemi, ni maandiko ndiyo yanasema. Yesu mwenyewe alisema hivi, kondoo wangu na wajua, nao wananijua, wakiisikia sauti yangu huwa wananifuata. Haya ni maneno ya Yesu. Na akasema mara fulani, akasema wote niliopewa na Baba sitampoteza hata mmoja. Kwa hiyo naomba utambue hili ndugu yangu Lundende, kwamba wanaoenda mbinguni ni namba zimehesabiwa na haipaswi kupungua hata moja na wala haitazidi hata moja.
Amen.
Naomba 6:9 Ufunuo. Kuna kitu hapo naweza kutusaidia kwa jibu la Lundende kabla tujaenda kwenye mambo mengine. Yaani huyu Lundende itabidi tusome maandiko mengi kidogo.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9, na alipofungua mihuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu?
Wakalia kwa sauti kuu wakasema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini? Walikuwa wameuliwa kwa ajili ya neno la Mungu. Sasa wanamwambia Mungu, hebu hukumu Bwana, tupate mafao yetu. Muda mbona unakuwa mrefu?
Kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi.
Ndiyo.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao.
Ndiyo. Ndiyo. Wakaambiwa wastarehe bado muda kidogo, Aha. Kumbe kuna namba, kuna idadi inapasa itimie, na bado hao wanaotimiza hiyo namba, mpaka njia na sababu za kutimiza hiyo namba zinajulikana kwa Mungu, kwamba kuna watakaouliwa, kuna watakaofia majini, kuna watakaogongwa na magari, kuna watakaopewa sumu, kuna watakaonyongwa. Anajua. Kama hajui hiyo, yeye sio Mungu, kwa sababu Mungu ili awe Mungu ana sifa ya kujua yote. Sijui mnaipata mpaka hapo. Yaani kama Mungu hajui leo kwamba ni wangapi wataenda jehanamu, hajui. Mungu hajui leo kwamba ni wangapi wataenda mbinguni, hajui. Basi yeye ni Mungu wa kujifunza. Tunatakiwa tumtafutie mwalimu fulani amfundishe. Sasa atakuwa Mungu. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Hebu tusonge mbele. Lakini Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Haraka, muda unatukimbia hapo mpendwa.
Efeso
Sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa 4.
anasema Sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Atukuzwe Mungu.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. aliyetubariki kwa baraka zote za roho, katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye,
kama alivyochagua katika yeye
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Lundende na mnaonisikiliza niwaulize, mnafahamu maana neno kuchagua? Mungu abariki. Kuchagua maana yake ni vitu viko hapo, unabagua, unasoma hiki sawa, hiki sio sawa, hiki sawa, hiki sio sawa. Sasa maandiko yanasema kuna watu walichaguliwa kabla hata dunia haijaumbwa. Endelea.
Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu.
Hao watu walichaguliwa ili wawe watakatifu,
watu wasio na hatia,
watu wasio na hatia mbele zake pendo.
katika
Kwa hiyo tunaanza kuona uchaguzi. Lakini tukidumu kwenye uchaguzi huo huo, nikukumbushe ndugu yangu Lundende, unamkumbuka Esau na Yakobo? Maandiko yanasema kabla hawajazaliwa, hawajatenda neno jema au baya, Mungu alichagua na akatoa tamko akasema, nampenda Yakobo namchukia Esau. Kabla hawajakosea, kabla hawajazaliwa. Sijui nipata. Mungu anasema nampenda Yakobo namchukia Esau, na anaongeza nyingine anasema mkubwa atamtumikia mdogo. Na maandiko anasema hayo yalifanyika ili litimie kusudi la Mungu la kuchagua. Tuko pamoja nadhani wasikilizaji wangu na ndugu yangu Lundende, mnanipata vizuri kwamba Mungu anachagua. Sasa swali linabaki hapa, kama Mungu anajua watu wake wanaoenda mbinguni na anajua watu wake wanaenda jehanamu, kuhubiri ni kwa nini na kwenda ibadani ni kwa kazi gani? Nataka nikwambie ni kwa nini. Sijui unafahamu maana neno mkombozi, ukombozi? Yaani hilo neno ukombozi unajua maana yake? Na nyinyi mnaonisikiliza mnafahamu maana ya neno ukombozi? Kama mjui, naomba niwajibu leo. Ukombozi ni kuchukua kitu na kukirudisha mahala pake pa asili. Ndio maana neno ukombozi. Haleluya. Yaani iko hivi, mimi ni Mtanzania na ndugu yangu Lui pale ni wa Tanzania. Tutokee tutekwe labda na majeshi au na waasi walioko Kenya, mfano tu, lakini simaanishi hivi ndivyo ilivyo, mfano. Alafu watumwe watu kwenda huko Kenya kututafuta, watutafute, watupate, watukomboe, waturudishe nyumbani. Ndio maana neno ukombozi. Sasa wana wa Mungu walitekwa wakati wa anguko la Adamu. Ndio maana Mungu amekuwa akifanya operation tangu Adamu alipoanguka, kutuma manabii kwenda kufanya ukombozi ili wanaye warudi nyumbani. Ni kama majuma matatu hapa yamepita nadhani au manne, nilihubiri ujumbe unaitwa rudi nyumbani, nikimaanisha kwamba wanaorudi kwa Mungu ni wale waliowahi kuwa kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana watu wote walio wa Kristo wanaitwa wana na binti za Mungu. Tunaye baba wa Kristo, tunaye baba. Ndio maana Yesu alisema mtakapokuwa mkisali msali hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo sisi sio mayatima, tunaye baba. Tupo kwenye ulimwengu huu kujaribiwa na dhambi na tulitekwa. Kwa hiyo ukombozi unaturudisha mahala petu. Kwa nini mhubiri anahubiri? Mhubiri anahubiri kurudisha ufahamu kwa watoto wa Mungu, wajue kwamba hayo maisha wanayoishi sio ya kwao, huko waliko sio kwao, hiyo mienendo sio mienendo ya kwao. Waachane na hiyo mienendo, warudi kwenye tabia za baba yao, ili hizo tabia za baba yao ziwafanye warudi kwa baba yao. Ndio sababu ya mhubiri kuhubiri. Mhubiri wa kweli huwa habahatishi. Mhubiri wa kweli huwa anahubiri akijua kuna watakaomuelewa na kuna ambao hawatamuelewa.